Hello guys, hello guys, hello guys. Welcome to Dmk Favoured YouTube channel. Channel ya magossip hapa hivi manze. Mohahe hatukosangi. Kama kawaida tunawapenda guys, that's why tunatakanga tunawaletea what is trending chenye kinafanyika pale hivyo, au sio? Kama umekuwa ukifollow this YouTube channel, thank you so much. Na kama hauja subscribe, make sure before we continue watching this video you subscribe and ring the notification bell, kwa sababu leo chai ni kwa wingi. Leo chai ni kwa wingi kabisa. So sit down, relax, make sure uko na bundles za kutosha, kwa sababu chai iko hapa. Tunataka ukunywe mpaka utosheke, ama namna gani? Shida ni problem kabisa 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 kabisa. Make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel tunapoendelea kuwatch hapo hivyo. Sasa kuna hii story ambayo imekuwa ikitrend kila mahali. Hii story hakuna mtu mwenye hajui, na kama haujui labda hauko Kenya. There is this guy ambaye anaitwa Karangu wa Muraya. Karangu wa Muraya anajulikana ni kama kila mtu. Tunamjua sisi wote. Karangu wa Muraya amekuwa pale kwa social media, pale kwa Facebook tumekuwa tukimuona kila mahali, hata hapa kwa YouTube pia anaonekana kwa sababu ya story yenye inaendelea kutrend hapa. This guy ako na bibi, na bibi yake tunamjua. Bibi yake tunamjua anaitwa Triza. Triza wa Karangu. So Triza pale kwa TikTok amekuwa akitrend kwa wingi sana. Pia amekuwa akiingia live pale kwa TikTok akijaribu kuongea about his marriage, vile marriage yake imecollapse, ni kwa nini pia marriage yake imecollapse, ni wapi amefika na marriage yake. So tumekuwa tukiona story ya Triza wa Karangu na Karangu wa Muraya pale kwa TikTok ikisambaa kila mahali, na pia pale kwa Facebook pia tumekuwa tukiona this story ikienea kabisa kwa wingi na kwa mpigo tu kabisa. So shida yenyewe tuko nayo hapa ni kubwa sana, si kidogo. Kaa chini, chukua chai yako tuendelee kukunywa hapa pole pole. Ikuwe moto, na ndio hiyo ni moto kabisa. Karangu wa Muraya inasemekana ya kwamba ame abandon this wife ambaye anaitwa Triza, ya kwamba amemwachilia, na njia ya kumwachilia ya kwamba ashughuliki na yeye hata kidogo, kwa sababu kuna wale ambao anashughulika na wao kule nje. Chai ndio hiyo, nawaambia ni moto kabisa. Karangu wa Muraya kuna yale maneno inasemekana ya kwamba aliweza kuzungumza ambayo hayaleti shangwe sana, hayaleti shangwe hata kidogo. Alisema ya kwamba huyu Triza bibi yake ananuka. Ati Triza ananuka. Sasa mimi ninashindwa, kwani Triza ananuka wakati walikuwa wanapendana pale mwanzo hakuwa anasikia hiyo unusi, unusi ya maana inaitangwa aje, uvundo. Hakuwa anasikia hiyo uvundo, unusi. Saa hizi wamekaa for 13 good years wakiwa na watu. Saizi najua wako na watu, sijui ni watoto wangapi wako nao, kama sijui kama ni watatu ama ni wangapi. 13 good years. Sasa saizi Triza ananuka. Na sasa tumeona hata wakati wa Valentine. Wakati wa Valentine mliona kuna huyu lady ambaye anaitwa Carol. This lady ndio amewin roho ya Karangu. Ndio ameweka marashi mazuri kwa Karangu yawe yakinukia kwa Karangu, na upande huu mwingine akajaribu kuharibu jina ya Triza mpaka Karangu anasema Triza ananuka. Triza ametengeneza huyu jamaa kutoka wapatane mpaka saizi mahali penye wamefika. Sasa inasemekana ananuka. That is not the problem, that is not the issue. Sasa tunapoendelea hapa, mliona mpaka zile message zenye zilikuwa hapa kwa Facebook, mpaka Carol Kim, wanaitana darling na Karangu wa Muraya. Hey, hey, thank you so much darling. Happy Valentine darling. Hey, ni mimi tu na wewe. Yani hiyo majina, hiyo majina. Guys, hivi ndio kulivyo. Triza Wainaina amekuwa akilia machozi sana, hata la kuna live alikuwa ameingia pale akitaja majina kadhaa hapo, akisema sijui kuna huyu this lady ambaye anaitwa Purity, sijui ni yeye, sijui ni kama ndiye alikuwa na transport ma message yeye ndio kama message, sijui kama vitu kama hizo, I don't know, I don't know, I don't know, but hapa kuna vile kanachezwa hapa katikati, na aliweza kulia machozi akitaja Purity hapo na akisema you'll never see heaven, kama mimi ndio ninafanyia hivi, hata wewe usiwahi pata amani.
Na Triza amesema yeye ile kitu ambayo hataki ni pesa. Yeye hataki pesa. The only thing yeye anataka ni peace of mind. She only want peace of mind. Hataki pesa. Na ametaja mambo ingine hapa ambayo pia yamekuwa yakienea. Anasema ya kwamba for the last 13 years wamekuwa pamoja, lakini kutoka 2023 hajakuwa kwa ndoa. Hajakuwa kwa ndoa kutoka 2023. Ya kwamba yeye hayuko kwa ndoa, yeye ako out, nje ya ndoa. Ninaposema ako nje ya ndoa na pia anaposema ako nje ya ndoa ni mambo mengi sana ambayo inaashiria hapo ya kwamba huyu mtu huyu Triza hajakuwa akipokea conjugal rights. Hajakuwa akigongwa, hajakuwa akipatana na hii maneno, hajakuwa akigongwa. That's why anasema ya kwamba hajakuwa kwa ndoa hata kidogo. Amekuwa nje kutoka 2023. Karangu wa Muraya hajakuwa akiparticipate vizuri kwa upande wa huku chini ya engine. Karangu wa Muraya hajakuwa akimpatia mapenzi hata kidogo. That's why anasema ya kwamba amekuwa nje ya ndoa. Na anasema ya kwamba kuanzia sasa yeye ni yeye na watoto wake na Mungu wake wanasonga mbele. Hataki kusikia mambo ya mtu mwingine. Na akisema hivyo anamaanisha ya kwamba amekuwa nje ya ndoa. Karangu hajakuwa akimpatia mapenzi, hajakuwa akimpatia hii mambo mambo, hii mambo mambo, ma system, ma system, ma system. Na kwa hivyo yeye hayuko kwa ndoa, yeye anasonga mbele na Mungu wake na watoto wake. Na amelia kwa machozi akisema kwamba Karangu will never have peace. Even though hamtaji, hamtaji na hamtaji hata kidogo. Na hata hawa watu wenye wako na yeye hawataji hata kidogo. Anacheza chini. So chai imekuwa moto huku. Na si ati imeisha. Chai naona bado inaendelea kukuja pale. Because the more tunaendelea kukunywa chai, the more ingine inaendelea kukuja. Triza inaendelea kukuja na chai ingine pale. Na pale Karangu anaendelea kukuja na yake pale. Pale kwa Facebook tunaona venye Karangu ana post post kidogo pale hivyo. Yeye haongei sana. Yeye hata haongei. Ni kidogo tu hapo hivyo, ma comments zinaendelea kushuka. Sasa nasikia hata watu wanasema, ai Karangu, wakati ulikuwa unapatana na Triza, haukuwa unasikia hiyo uvundo, hiyo kunusi, hiyo unusi, hiyo kunuka kwake haukuwa unasikia. Saa hizi umepatana na Carol, umepatana na Kachungwa, saa hizi ndio unajua kusema ya kwamba Triza ananuka. So hiyo ndio zile controversial zenye zimekuwa zikienea kila mahali. Karangu hajakuwa akikula mali yake yenye alipata 13 years ago. Karangu hajakuwa akigonga mali yake yenye alipata 13 years ago. Alipata kingine kapya, ndio anagongana nako saa hizi. So guys, for more gossips, more mushene, mohahe, make sure you like, comment, subscribe to this YouTube channel. I know kuna watu wenye hawaja subscribe kwa YouTube channel. Kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe to this YouTube channel, kwa sababu hii ndio channel inawaletea mambo magossip zenye zinaendelea all over kila mahali pale hivyo. And stay tuned kwa sababu more chai inaendelea kukuja hapa hapa, si mahali pengine, hapa hapa. Ngojea chai ingine inakuja kwa wingi tu sana. Make sure you subscribe kwa sababu mambo ni mengi, masaa ndio machache, au sio?